Contract. I want to challenge you, William Ruto. Wacha kudanganya Wajaluo ati utajenga SGR. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kama ni rais na unaamini utajenga SGR, kesho or Monday publish contract inaonyesha date of commencement and date of completion ya hiyo project ya SGR. Amebeba ile Wajaluo, anawapanga tu, anajua wanapenda maendeleo, wangetaka reli, anasema nitajenga. Ameshikana na kampuni ya Kichina, anaambia nendeni hapo mjifanye mnalete. But there is no contract for construction of SGR. I challenge William Ruto today. I, Riggy G, challenge you. Go and publish the contract ya SGR showing date of commencement and date of completion and the financial agreement there too. And there is nothing you publish because there is nothing. Akifika mlimani anabadilisha lugha. Jana amekuwa na watu ya Kirinyaga, akaongea juu juu, akasema toa life, akaanza uongo. Oh, watu ya mlima, mimi napenda nyinyi, hakuna mtu anaweza kuja katikati yangu na mimi. Nyinyi na mimi ni kama chana na pete. Hii ni urafiki tumetangaza siku mingi. Hata hii maneno mnaona nikienda kwa Wajaluo ni kuwapanga tu, hakuna kitu nitawapatia. Hii kiti nitapatia Kindiki ama Waiguru ama yule mtaniambia. So hata mkisikia ni kiahidi Wajaluo ni kipindi tu, unajua lazima upanga panga maneno, huwezi ambia kila mtu ukweli. Sasa hiyo ndio naambia watu ya mlima. Sasa pale mlimani ameahidi Kindiki, ameahidi Waiguru, ameahidi Ichung'wah, ameahidi mtu mwingine anaitwa GK Kariuki. Pale mlimani ameahidi watu watano. Pale kwa Wajaluo ameahidi watatu: Mbadi, Opiyo Wandayi, Oburu na Wanga. Ameenda Mombasa ameahidi Joho. Unasikia? Sasa anaambia watu pale mlimani, mimi nawapenda, hakuna mtu naweza kuja katikati yangu na mimi. Saa hiyo amewachilia pombe inaitwa Chiwawa, inaua watu pale Kiambu na Murang'a every day. Ile Wakikuyu anawaambia anawapenda, ametuma pombe sumu ya kumaliza Wakikuyu, na anafikiria ati watu ni wajinga. Watu wanamwangalia wanasema huyu William Ruto alitudanganya tukamchagua, anafikiri sisi ni wajinga vile tulikuwa. So William Ruto, stop conmanship. Stop pitting communities against each other. Na hii mtu hana adabu. Jana ametukana Raila Odinga, ameambia Wakikuyu, ile watu walikuwa wananisumbua hapa na masufuria, si nilisafirisha hawa? Nani alikuwa na sufuria? Si ni Raila? Sasa huyu mtu anachukua watu ufala pale, anaambia Wajaluo, mimi napenda nyinyi, mimi ni mtu ya baba, nitafuata mambo ya baba. Amefika pale mlimani anasema ile watu walikuwa wananisumbua mimi na masufuria kwa kichwa, nimesafirisha hawa. Na ni kweli amesafirisha, kwa sababu Raila ako Zayuni. Ako Zayuni, hayuko Zayuni? Nani amesafirisha yeye? Nani amesafirisha yeye? Hata kama umesafirisha Raila, mbona unajigamba kwa Wakikuyu ati vile ulisafirisha Raila? Mbona unatukana Wajaluo ukija Kikuyuni? You think people are foolish. You are playing communities against each other. Ukienda kwa Wajaluo unatukana Wakikuyu. Ukifika kwa Wakikuyu unatukana Wajaluo. Na unafikiria watu ni wajinga. Your time is up. Wakenya wamekujua. Na mimi ninakujua zaidi. And I want to tell Wajaluo, mimi niliambia nyinyi, huyu William Ruto atamaliza ODM. Imekwisha, haijaisha. And I told you, mkanipigia kelele. Mkanipigia kelele. I told you. So watu wangu wa Kajiado, mambo ya William Ruto tuachane naye. That is a closed chapter. And by the way, I don't want to brag, but I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year. Yeah, si ndio? Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi. Unafikiria unajua mambo mingi sana. Your strength was conmanship and deception.
Kenyans have now exposed you as somebody who is deceptive and a conman. You have no other quality ya kudanganya Wakenya. Mimi nitaungana na Wakenya wenzangu, Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, Justin Muturi, Cleophas Malala, Senator Ole Seki, Mohamed Ali, another Kenyans of goodwill, Edwin Sifuna, Babu Owino, and together we shall liberate our country. We have no other country. Today as we speak, 3 weeks ago, Kasongo alisema watu washikwe. Mkubwa ya pipeline, mkubwa ya EPRA na PS ya petroleum. Makosa yao wameleta mafuta substandard, ambaye walileta mafuta iko na sulfur 40 milligrams per kilogram. Hii ni vita ya biashara. Wale walijaribu kupanga biashara bila Kasongo kujua. Kasongo ndio anafanya biashara yote. As we speak, kampuni ya Kasongo ile mafuta substandard amekubalia through the Minister of Industry and Minister of Energy and Petroleum, mafuta substandard iletwe nchini of a lower quality kuliko ili ililetwa na wale alifukuza. Ameleta mafuta iko na sulfur ya 50 milligrams per kilo of sulfur. Wataalamu wameniambia excessive sulfur in fuel will translate into sulfuric acid. Sulfuric acid will cause corrosion to the sleeve cylinder of the engine, to the piston and the rings, and the vehicles within 3 months will start having a slow knock. Eventually, engine zote za magari ambayo itatumia mafuta Kasongo amelete zitakuwa na knock. We are staring at a national crisis. Na mimi nataka kuuliza oil marketers, kwa nini mnakubali kudistribute substandard fuel ambayo itaharibu magari, boda boda, matractors, matatu, buses, itaharibu magari yetu? Lakini nimeambiwa huyu Kasongo na watu yake, Murkomen, Sudi, Faruk, wale watu yake ya ndani wamejua anaenda nyumbani. Wanasema ati ni injury time kama ile ya football. Sasa kazi ni kuiba ile kitu yote imebaki, hata kuuzia sisi mafuta substandard ya kuharibu magari yetu. Wewe Kasongo, endelea iba kila kitu, iba kila kitu, take everything you can. Chukua mashamba ya Masai, chukua kila kitu, hata mabibi ya watu ukitaka kuchukua, chukua. Fanya what you want to do, but I want to assure you next year utakuwa one term na utaenda nyumbani. Tumekubaliana? Wangapi wanasema aende one term, one term, one term, one term? Si ndio? Mimi niseme nikimaliza, kwa sababu niko hapa Kajiado siku 3, ziara ya kisiasa ya kupanga siasa ya Kajiado na kupanga vile watu ya Kajiado watakuwa ndani ya serikali next year, ndio tupange mambo yao. The people of Kajiado must be and will be in the next administration. I'm here for 3 days. Nikitoka hapa naenda mpaka Loitoktok, niende nipange siasa ya huko, nikae na wazee, kae na wamama.